Amigo, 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 oh, oh, amigo,
Tumepitia CV zako. We ni aina ya mtu ambaye tunamhitaji kwenye kampuni yetu. Kwa hiyo nitakupatia mkataba hapa, uende ukausome vizuri, alafu saa 10 jioni utarejea ili tusainishane, tukupatie majukumu ya kufanya. Karibu sana.
Shukrani sana bosi. Shukrani sana na nikuahidi tu kwa hii nafasi ambayo umenipatia nitahakikisha nafanya kazi kwa bidii sana.
Sawa sawa, zingatia muda lakini ni muhimu sana.
Sawa sawa, shukrani sana.
Sawa sawa, karibu sana.
Shukrani.
Aya, aya, aya. Karibu sana.
Sawa.
Oa, ni aje mzee?
Kama kawaida mzee.
Sasa nifanyie kavu moja 2000 hapo ya kushiba.
Sasa unafunga au unakula hapa?
Nafunga. Ya nafunga.
Sasa kuna ambazo zipo hapa. Ngoja nikufungie basi.
Haina no.
Zipo, kuna ambazo zipo tayari hapa.
Finally maisha yetu yanaenda kubadilika sasa. Hapa mshahara wangu wa kwanza nitahakikisha nampeleka kwanza Zelo hospitali akatibiwe, alafu mambo mengine ndo yanafuata.
Zero. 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 Zero.
Hivi kaka una akili kweli wewe? Unataka uniletee matatizo sasa hivi barabarani hapa?
Naomba tumsaidie rafiki yangu anaumwa amezidiwa. Hatuna msaada wote. Tunaomba tusaidie tumpeleke tu hospitali dadangu please.
Siwezi wapakiza wanaume wawili kwenye gari langu nisiowajua. Niache niondoke.
Tuna hey! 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 Hivi una binadamu kweli dada? Una utu kweli wewe? Rafiki yangu yuko pale chini, anaumwa, amezidiwa, alafu unakataa kumpeleka hospitali kwa sababu ya roho yako. Una akili kweli wewe? Sikilize kwa makini. Ukiingia kwenye hili gari, ukamwacha rafiki yangu amekaa pale chini, hana msaada wote, nitakuchoma wewe pamoja na hili gari. Unanielewa? Unanielewa?
Kama utaenda niambie nijue mapema. Amigo, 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 amigo.
Zero. Kikaze mwanangu, zero. Zero. Kikaze mwanangu. Zero. Zero. Ingia kwenye gari.
Dokta, Zelo anaendeleaje?
Oh, anaendelea vizuri, lakini itahitajika endelee kukaa hapa kwa siku kadhaa mbele mpaka hali yake itakapokuwa sawa.
Lakini wasiwasi wangu ni kwamba mtaweza kumudu gharama kweli, kwa sababu ni kubwa kidogo.
Doctor, listen to me very careful. I'm going to do whatever it takes to make sure I pay all the bills. You have my word.
Be a man of your words.
I really appreciate, doctor.
Kingine,
Yeah.
kutokana na hali ya mgonjwa wako,
Ndio.
inahitajika mtu wa kumwangalia. Kwa hiyo itakulazimu ubaki naye hapa mpaka atakapokuwa sawa. Okay?
Nitakupatia mkataba hapa ukausome vizuri, alafu saa 10 jioni utarejea ili tusainishane, tukupatie majukumu ya kufanya.
Okay. Sawa doctor, shukran.
Una utu kweli wewe? Rafiki yangu yuko pale chini, anaumwa, amezidiwa, alafu unakataa kumpeleka hospitali kwa sababu ya roho mbaya yako. Una akili kweli wewe? Sikilize kwa makini. Ukiingia kwenye hili gari, ukamwacha rafiki yangu amekaa pale chini, hana msaada wote, nitakuchoma wewe pamoja na hili gari. Unanielewa?
Itakuwa ni sahihi kweli? Au nimeanza kuchanganyikiwa? Na ni kwa nini nifanye hivyo?
Je, ikifika siku nikadondoka, vipi utakuwa kando kuniokota? Let me know, let me know. Je, ikifika siku nikachafuka, vipi utakuwa kando kunifuta? Let me know, let me know. Kwa maana mi moyo wangu ni mdugu sana, nikipenda napenda kweli,
Hii ni kampuni.
kwa
Kama unavyojua, kampuni inaendeshwa kwa taratibu, kanuni na sheria, na sio hisia binafsi.
nijue mapenzi mara
Kwa hiyo nikupe pole kwa kilichokukuta, lakini nikwambie tu kwamba nafasi yako ameshapewa mtu mwingine. Pole sana.
Bosi, ninahitaji sana wa hii kazi. Naomba unipe nafasi ya pili na kuahidi sitakuangusha tena, please.
Hata mimi natamani ingekuwa hivyo, lakini maamuzi ya kampuni hayafanywi na mtu mmoja. Una CV nzuri sana, utapata kazi sehemu nyingine. Lakini pia nikwambie, wakati mwingine ukienda sehemu ukipewa taratibu, jitahidi kufuata ule taratibu uliopewa, vinginevyo hautaweza kupata kile unachokitafuta. Pole sana.
Sawa.
Amigo, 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 Amigo.